Mtazamaji wa Dimbani, karibu sana. Ni siku nyingine tena nzuri, Jumanne tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea kwa ukaribu, lakini pia kwa uzuri zaidi yale yote ambayo yamejiri katika anga zima la kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mwezi unayoyoma kweli kweli, tarehe 29 sasa.
Of course siku zinaenda. Leo tarehe 29.
Tarehe 29 leo.
Eh.
Kuna watu ambao labda kama ndugu yangu pale.
Mm.
Hivi sio mwaka huu utaoa eh? Au sio mwaka huu umeahirisha? Siku zimekutupa mkono.
Au panapo majaliwa.
Umefurahi sana.
Nimefurahi kwa sababu hiyo ni baraka, siwezi kuikataa.
Ehe.
Jua swala la mtu akikutabiria kuoa, hata kama anakuuliza swali ni utabiri pekee eh? Mwaka huu inshallah. Inshallah.
Siku zimezidi.
Inshallah.
Basi tuseme inshallah. Mimi ni Sweka Hodari napo dimbani mwa Juma Tahiru, niko na wachambuzi, niko na Alex Ngereza pamoja na Kelvin Liamuya, wachambuzi mahiri na hodari. Tutakupitisha katika yote ambayo yamejiri hii leo. Lakini kubwa ni kuhusiana na Maxi Mpia Nzengeli kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Young Africans miaka miwili tena mpaka 2027. Tutakuja hapa kujadili mafanikio na vitu vingi ambavyo Maxi amevifanya tangu ajiunge na Young Africans. Mbali na hayo tuna mengine mengi, na sasa hivi nafikiri tuende katika stori kubwa za leo, tukajiunge na Fatma alafu tutarejea hapa kwa mengine mengi mazuri.
Ni kukaribishe katika wasaa wa Top Stories. Zikiwa zimebakia siku 4 pekee kabla ya kuanza kwa fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani kwa maana ya CHAN 2024, maandalizi kwa ajili ya ufunguzi wa michuano hiyo yameendelea katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amezungumza hayo huku akielezea juu ya kuwasili kwa mataifa shiriki, ambapo kundi litakalo kuwepo nchini Tanzania litakuwa na timu kutoka Burkina Faso, Algeria, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Mauritania na Madagascar.
Maandalizi ya kuelekea ufunguzi wa CHAN katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam yamekamilika. Hivi ninavyozungumza, zinafanyika kazi za kuandaa sherehe kwa maana ya kuweka vifaa vya sauti kuzunguka uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini kwa maana ya uwanja wenyewe kuanzia pitch, maeneo ya kukaa watazamaji, vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, maeneo ya kukaa maafisa, maeneo ya watu mashuhuri, vyoo na kila kitu kiko tayari. Tunachosubiri ni mashindano yaanze. Tunazo taarifa za timu kuanza kufika Dar es Salaam. Timu ya kutoka Madagascar watafika kesho. Timu yetu ya Taifa Stars ambayo ilikuwa Karatu kwenye mashindano ya CECAFA, baadhi ya wachezaji watafika leo na wengine watafika kesho, lakini pamoja na hao timu zingine zote zitaendelea kuja hapa Dar es Salaam na kule Zanzibar ambako tayari wameshajiandaa kuzipokea timu. Kwa ujumla tuko tayari kwa CHAN. Tunawakaribisha wananchi wote kuja tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuishangilia Taifa Stars tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2025 katika ufunguzi wa CHAN. Tuionyeshe Afrika kwamba Tanzania ni nyumbani kwa football, Tanzania ni nyumbani kwa wanamichezo. Kwa hiyo waje hapa wajae, na tutakuwa na mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye atamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika siku ya ufunguzi. Lakini kwenye chakula cha jioni siku moja kabla ya ufunguzi tutakuwa na Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko.
Kwa upande mwingine, hamasa zimeendelea kushika kasi ambapo Watanzania wametakiwa kuendelea kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kabla, wakati na kwenye mwendelezo wa michuano hiyo, sambamba na kukata tiketi mapema. Afisa habari wa Tabora United Christina Mwagala amezungumza.
Nachopenda kuwasihi Watanzania wenzangu, tukateni tiketi mapema, tukateni tiketi sasa hivi, ili ikifika Jumamosi tunakwenda tu uwanjani na kuwasapoti vijana wetu. Timu tunayo kwa sababu inafanya vizuri. Mimi jana ni Jumapili nilikuwa nyumbani, nimeangalia mwanzo mpaka mwisho. Wachezaji wamecheza vizuri sana. Yaani mwenyewe nikawa nazungumza, nikawa nasema kwa mpira huu ambao Stars wamecheza leo, siku ya tarehe 2 Burkina Faso lazima tunamfunga. Na mimi nina uhakika hiyo, nina uhakika huo. Babu yangu Mzee Mwagala leo kanijia kwenye ndoto.
Kaniambia mjukuu wangu nakuona uko kwenye hamasa ya timu ya taifa. Taifa Stars ukombe mtachukua, kwa hiyo usiwe mnyonge mwanangu. Nikamwambia babu, mimi sijawahi kuwa mnyonge na wewe mwenyewe babu yako unanijua. Kwa hiyo Watanzania niwaambieni kabisa, Taifa Stars kombe la CHAN linabaki nyumbani. Hakuna mtu ambaye apende exposure. Sawa eh? Kama hii michuano inafanyika hapa kwetu Jumamosi, hatuna sababu ya kulala nyumbani. Tunatakiwa wote kwa pamoja tukaujaze ule uwanja, lakini pia tuhakikishe tuna sare zetu hizi, sawa za timu ya taifa. Usivae jezi ya Tabora, tusubirie jambo la taifa lipite, alafu tutarudi kuvaa jezi za timu zetu. Kwa sasa hivi tuvaeni jezi za timu ya Taifa Stars. Na mimi naendelea kusisitiza, tukateni tiketi. Yaani nawaombeni sana Watanzania, tukateni tiketi. 2000, 5000, 10,000. Unaweza ukanunua hata tiketi 100 ukagawa kwa wenzako, si ndio? Unaweza ukanunua tiketi 1000 ukawapa, ukampa na mwenzako pia. Lengo ni Watanzania wote waweze kwenda Benjamin Mkapa kushuhudia burudani kubwa na historia kubwa ya ufunguzi wa michuano ya CHAN, lakini pia kuwasapoti vijana wetu tuweze kupata matokeo mazuri, na mwisho wa siku lengo letu la kombe hili libaki hapa Tanzania liende likatimie.
Kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Marcio Maximo ametambulishwa kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya KMC FC akichukua mikoba ya Kali Ongala alitupiwa virago mwezi Mei kutokana na mwenendo usioridhisha wa klabu hiyo. Maximo, raia wa Brazil ambaye pia amewahi kuinoa Yanga, anakumbukwa zaidi kwa kuiwezesha Taifa Stars kufuzu michuano ya CHAN kwa mara ya kwanza mwaka 2009. Mara baada ya kuweka wazi juu ya kuachana na aliyekuwa kocha wao Mecky Maxime, klabu ya Dodoma Jiji FC imeeleza kuwa watahakikisha wanasajili wachezaji bora watakaoendana na hali ya ushindani ya ligi kwa kutumia ripoti ya kocha aliyeondoka na atakayekuja ndani ya kikosi. Tumezungumza na afisa habari wa Dodoma Jiji FC Moses Mpunga.
Kama tulivyosema kwenye barua yetu, mchakato unaendelea, ni mchakato mgumu, sio mchakato mwepesi. Na ambacho kinafanyika saa hizi ni tumepokea CV nyingi, weka kiti kule, tumepokea CV nyingi kutoka kwa makocha mbalimbali, kitu ambacho kinatupa pia sisi urahisi wa kupitia CV zao na kuona nafasi zao ili tuweze kuchagua yule mmoja ambaye tunaona anaendana na falsafa zetu. Benchi la ufundi kimsingi tunamsubiria mwalimu. Tukishampata mwalimu nadhani yeye, sababu unaweza ukachagua benchi la ufundi alafu mwalimu naye akaja na option zake. Kwa hiyo tunasubiri kwanza tumpate mwalimu, then yeye atatuambia kama ana kocha msaidizi, then tutatafuta memba wengine wa benchi la ufundi. Unless otherwise kama atakuja tu mwenyewe peke yake, maana yake sisi tutamsaidia kutafuta walimu wengine wazuri wenye vigezo kama kocha msaidizi, kocha magolikipa, viungo na viongozi wengine wa benchi la ufundi. Na maeneo mengi tumeifanyia kazi ile, especially kwenye kuwabakisha wachezaji tuliokuwa nao msimu uliopita, tuliwabakisha kutokana na ripoti ya mwalimu ilivyokuwa imejitanabaisha. So kikubwa ambacho tunakifanya sasa, kimsingi usajili hatukuanza pase. Kwa hiyo sana sana saizi usajili utabase kwenye mwalimu huyu ambaye anakuja. Ndio maana pia tulikuwa kama tumedelay hivi kwenye issue ya kuintroduce wachezaji wapya, kwa sababu tulikuwa tunaendelea na maongezi na mwalimu kujua kama anaweza kusalia, atamit requirement zetu akasalia ama la. Kwa mpaka hapa tulipofikia kocha ameshaondoka, kwa hiyo tunamsubiria kocha mpya, tukishampata yeye ndo atatuambia anatuongoza vipi. Of course atapewa ripoti ya msimu uliopita kwa sababu iko wazi na inajulikana nini kilichofelisha. Kwa hiyo kikubwa ni position ambazo tunafanyia marekebisho, eneo la goalkeeping, eneo la beki na eneo la ushambuliaji. Hayo ni maeneo ambayo mwalimu yeye atakuja na option zake na sisi pia tutampa option.
Tukiachana na klabu ya Dodoma Jiji, kwa upande wa klabu ya Pamba Jiji FC, wao wametoa thank you kwa aliyekuwa kocha wao Fred Felix Minziro, huku klabu hiyo ikieleza kuwa kwa sasa wapo katika mchakato wa kumpata kocha mkuu na msaidizi wake. Na hizo ndizo top stories zetu kwa siku ya leo, tukiwa tumekuletea matukio yaliyotikisa, yaliyochochea hisia na yanaendelea kuandika historia katika ulimwengu wa michezo.
Endelea kufuatilia Dimbani, langu jina ni Fatma Rashidi.